Naam, ndugu zangu wa wana TV ya Kigongo, leo nataka nikupe siri. Kama una shughuli yako umeandaa chakula kidogo, chukua mchele wako. Kama ni chakula umeandaa ni mchele, chukua mchele wako. Kisha baada ya hapo utafuta mtu mwenye uwezo wa kusoma, atasoma Liilafi Quraishi, atasoma Liilafi Quraishi mara 313. Kisha baada ya hapo atasoma Yasini 7 akishika ule mchele. Unaposoma ule upepo uguse ule mchele, teka mchele kidogo tu kwenye kikombe, utasoma hiyo Liilafi Quraishi mara 313, utasoma na Yasini 7. Kisha baada hapo utatia nia, utatawakali kwa Mwenyezi Mungu kumuomba nia yako. Kisha baada hapo chukua ule mchele, changanya na mchele mwingine ule mwingi. Kisha baada ya hapo utaona watu watakula na watashiba. Na kama ni mji wako, fanya hivyo, unaweka chakula watu watakula, watashiba, mambo mengine itaendelea vizuri. Hiyo ni njia ambayo kwa wanatumia wazee zamani, wanaishi wengi, lakini chakula kinakuwa cha kawaida, wala hawafukuzani. Mtoto wa bwana mdogo anaenda kuishi kwa bwana mkubwa, mtoto wa bwana mkubwa anaenda kuishi kwa bwana mdogo. Walikuwa wakiishi hivyo. Mtoto wa shangazi anaenda kuishi kwa mjomba, mtoto wa mjomba anaishi kwa shangazi, na maisha yalikuwa yanaenda kama kawaida, sio kama leo. Leo namuuliza kabisa, bana, sasa unakaa siku ngapi? Hapana, chukua hii hapo kwa moyo wako mmoja, kwa ikhlasu. Dua ya kufanya chakula kiwe kingi ni nzuri sana hiyo.